Lakini tunapojenga jengo hili, pamoja na kwamba tulikuwa tunajenga, asema lakini mzee, hili jengo lenyewe tunajenga wa kujaza watu watatoka wapi? Jengo tumejenga, lakini watu watatoka wapi? Je, leo kanisa kubwa hili au dogo? Hili kanisa ni mkono wa Bwana ulionyoshwa, ni nguvu zake Bwana alizofanya. Mungu anafanya kazi pamoja na kanisa sivyo kawaida. Naombeni leo niwape ombi maalum. Acheni kutenda uovu. Tumwadhimishe Mungu kwa roho na kweli na uzima na Roho Mtakatifu. Huku nasema matakatifu, Mungu anaenda kufanya kazi na kanisa hili isivyo kawaida. Kalikuwa kajengo fulani kamoja, Tanzania nzima, wachungaji nchi nzima walikuwa wanafanyaga vikao pale. Ukumbi huo huo na hosteli hiyo hiyo. Wana mchana ukumbi, usiku kwenye mabenchi haya. Mabenchi ya kale ni haya. Bado yametunzwa kumbukumbu haya. Haya hapa tumetoka nayo kule. Haya mabenchi ni ya mwaka 1958. Haya. Haleluya. Nasema Mungu akamwambia Yoshua, usipoteze ushuhuda huu, usiupoteze ujumbe huu. Weka mawe kwenye kambi mtakayolala, kusudi watoto watakapouliza ni nini maana yake mawe, semeni hivi, kuna Mungu wetu tunayemtumikia aliwahi kugawanya bahari ya Shamu, Israeli wakavuka pakavu. Mungu alitaka amwambie Yoshua ili kizazi hiki kijue mimi ni Mungu ninaitembea na taifa hili vizazi na vizazi. Can you imagine? Hebu niombe. Sio miaka mingi sana. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7. Mwisho hapo. Na bwana mkakozi simama na wazi simama. Yaani washirika niliowakuta hapa walikuwa hawa hawa. Na kama unajua kama na washirika 7, sio wote wanakuja kanisani 7. Kwa ina maana kama na washirika 7 kwenye ibada watakuja 3 au 4. Sasa hebu fikiria unakabidhiwa kanisa mzee Kiyeo 1 2 3 4 5 6 7, na ilikuwa 1976. Sasa sikiliza, mimi nilikuwa nikiona hawa ni 7, wakija wawili wengine wageni wanapita nyumbani, najiuliza, mama, leo kanisa lilijaa, watu walitoka wapi leo? Yaani maana yake amekuja 9. Hey, leo watu walikuwa wengi. Hebu sasa kabla hawa wazee hawajakaa, hebu angalia hapa, anzia kule, angalia, angalia, unaruhusiwa hata kusimama. Angalia, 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 angalia. Hii ni ibada ya pili, lakini ya kwanza wamekwenda. Ni nani anafanya mambo hayo? Ni nani anafanya mambo hayo? Kwa nini tusimshukuru? Kwa nini tusimsifu? Kwa nini tusimshangilie? Nikiwauliza hawa wenyeji hapa, wengine wageni na watoto hawasiwezi kuuliza, lakini ngoja nimuulize mtu. Eti mzee Kiyeo, kuna siku uliwahi kuota utasali humu? Kuna siku uliota? Hata kuota. Leo uko humu unakuinama kwa Yesu, unasiribuka. Huyo kama si Bwana ni nani? Tuseme ukweli. Eti Veronica, hebu simama Veronica. Unapookoka hapa mlikuwa wangapi? Unapookoka hapa mlikuwa wangapi? Unajua huyu mama ameokoka mwaka 80. Mwaka 80 aliokoka. Sema tu.
Sikuwa nimewahesabia, ila tulikuwa wachache sana.
Mlikuwa watu. Anasema atakuhesabia. Na watu walikuwa wanamshambulia. Unaenda kidini hicho. Leo watu wote hata wastahiki wanatamani wawe washirika wa hapa na watakuwa washirika wa hapa. Basi tumshangilie Bwana. Watu 7 ndio tu. Sasa Kwa miaka hii Mungu amefanya kupitia hili kama mbegu likapanda makanisa Iringa mjini yote, wilaya ya Iringa mjini yote, Iringa vijijini yote, yametapakaa makanisa. Kila kijiji unapoenda kuna kanisa, mbegu ni hapa. Kwa nini tusimtukuze Mungu? Tunayosema sio kidogo. Kanisa limepitia mambo mengi magumu, misukosuko, lakini hata hivyo Bwana amesimama na kanisa lake. Pia kanisa letu la mahali pamoja kama hili TAG Mlandege, Bwana amelifusha, ametufikisha miaka 66, sio kidogo. Baada ya miaka 19 tu ya kuwepo kwa kanisa nchini, Bwana alileta neema na nuru hapo, akaichomeka hapo. Na nuru hii hata pamoja na kwamba ilionekana kama nuru hafifu, ilionekana nuru inayofifia, lakini mwisho wa siku imeshamiri, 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 imeshamiri mpaka Iringa nzima inasema Yesu ni Bwana. Mimi ninapofika hapa, mzee, mmepata nafaa, unafahamu. Mimi ninapofika Iringa hii, yani tunapotembea njiani, watu walikuwa wanaona ni watu waliochelewa, wasio na maana. Lakini naambieni ninyi, msiponiita mimi baba askofu, watu wa dini za kwanza nikipita katu, baba askofu, baba askofu. Leo ni watu wa baba askofu. Unajua kwa nini hawaniiti mimi hivyo? Wameona Bwana alichofanya kwenye kanisa. Mungu amefikisha kanisa kulitambulisha. Sasa sisi tuungane, tuseme kwa kweli huyu ni Mungu na si mwingine aliyetenda mambo makubwa namna hii. Na yeye mwenye kanisa asema hivi, nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda.